Waafrika ukitaka ukosane mzee hapa, hata kwenye familia yako, insist watoto wako wasome kwa bidii. Wahimize wafanye kazi. They will never love you. Watabaki tu na ile title, you are my father, but kwenye moyo they don't love you. Mwafrika ukitaka mpende, msupport kwenye uvivu. Mwafrika mwambie hivi, ukimkamata mtumishi akikukamata hivi, kesho unapata kazi, anakuambia huyo ndo mtumishi wa Bwana. Mwafrika ukimpa unabii ukamwambia, hey, naona mali zinakuja, akasema huyu ndo mtumishi. But ukimpa unabii ukamwambia, hey, ongeza bidii, akwambia huyu sio unabii. Unabii bidii na bidii wapi na wapi? Waafrika, I don't know kuna kitu gani. Sijui ni athari za utumwa, sijui ni nini. Bado tunafanya research. Sisi ni wavivu. Na hawataki waambie ni wavivu, hawataki. Wananuna kama wanavyonuna sasa hivi. Hawataki. Muulize binti wa Kiafrika wanataka kuolewa, maisha ni magumu. Kwa wanataka kuolewa kwa sababu ya maisha. Hakuna kitu kama hicho kwenye Biblia. Kwa hiyo anawaza nitapata mwanaume atakayenipa kila kitu. Hawapo siku hizi. Labda Taira. Why? They don't want to suffer. Anataka akae hapa afuge kucha ndefu kama jini kabura, zinyoke tu hivi. They don't want to suffer. They don't want. Mwenzangu maisha yanaenda. Mungu anasaidia. Afanye chochote, yuko hapo. Waafrika ukiwauliza kwa nini bosi wako ni mbaya, atakwambia visa vingine. Lakini ukisikia Mwafrika anamchukia bosi, ujue huyo bosi ni mkali kwenye kazi. Hamna kitu kingine. Afrika hawataki. Watu wanakuja hapo kutalii. No, wale watu wanaokuja kutalii wengi ukienda kuwauliza wako kwenye utafiti. Watatafiti mnyama, anazaaje, majira haya, anakuaje. Sisi tuko hapa tuje kwenda Serengeti. Mwafrika mtu aliyetuloga angefufuka tungempiga vichwa vya kutosha. Alituloga kweli, alituweza. Mlima Kilimanjaro ni mlima mrefu Afrika. Nani alishafika? Wavivu. Anataka aone mlima kwenye kideo. Wow. Kilimanjaro. Hey. Nataka niende kwa mchungaji aniwekee mkono promotion. Mimi nitakuwekea mkono kama tabia hizo, hutapata promotion, utapata promoka. Promotion ya wapi? Kila siku excuse. Hey, nimefiwa. Umeshaua ndugu zako sasa mpaka unarudia. Wiki ile kwenda kazini ulifiwa na babu. Unasahau miezi miwili kisha unamrudisha tena babu hai, unamua. Babu amekufa, anakuuliza babu yupi? Wa bibi huyo bwana ni upande wa mama. Shika mwenzako mkono mwambie, hey, kama upende watu wakwambie bidii, hata kanisa hili halikufai. Hapa uvivu mwisho. Fanya kazi. Ukweli kinachotutesa sisi uvivu. Angalia wadada humu mjini walivyokosa kazi. Huko anazoea anapeleka. Nani akuonga hela sasa hivi? Nani? Hata ukimloga, hata mganga mwenyewe anakuambia hata tukimloga huyu hana kitu. Hadi mganga anakuambia, dada, naomba tukafanye kazi. Huyu jamaa hata tungemlogaje? Hana cha kukupa. Watu wana kazi hivi. Hela za bure, hela za bure. Ndugu zangu, mafanikio mengine niwaambie. Mafanikio mengine msingi wake ni elimu na juhudi. Problem tulionayo, wengi hapa mna elimu pia, no juhudi. Unamkuta mtu kasoma hapa, hadi mwingine ana PhD yake katulia hapo. Mtu ana masters yake katulia, ana degree zake hapo katulia. Anakuambia mtumishi niwekee mkono natafuta ajira. Sijasema ajira ipo, ila huu muda wote unafanya nini? Unagundua tutaki kuhangaika. Anataka ingetokea nje moja hivi, ungeniombea nikapata Washington pale. Anataka ende moja kwa moja mshahara milioni 22. Ashapiga na hesabu milioni 22. Hata nikipata makato. Lakini yuko radhi akae miaka 5 7 anasubiri hiyo kazi ya milioni 22. Hapa hapa anaishi kwa baba na mama. What? Ukimpa idea nao unaweza kulima. Kulima. Uvivu! Wanasahau hata Yesu anayemtafuta wabariki hakutuokoa tu hivi hivi, alibeba msalaba. Yesu mwenyewe ili atuokoe alibeba msalaba. Wewe unataka tu simple vitu vije. Hawataki suruba. Tabia tatu ya mvivu, anapenda starehe zinazozidi kipato. Ya tano, anapenda starehe zinazozidi kipato chake. Ana mshahara wa 200,000, kapanga nyumba ya 400,000. Unajiuliza, huyu mama kaya hii kupenda nini? Mbona muitikie, msikie? Imagine. Okay, najua wengine hamna magari. Si ukinunua gari utashangaa. Maisha ya show. Unanunua gari huwezi kulihudumia mafuta.
Unapanga nyumba ambayo kipato hakitoshi. Muulize huyo mtu ambaye ana vyumba vinne, yuko mwenyewe. Ili aambie watu, I have got in my house, your house ulijenga. Maisha nini haya? Amnisikia mwitikii, amnisikii. Afu kwa hapa hili kanisa nimeenda pale kwa mchungaji, nielekezwa kwa pale kwa mchungaji, wakati nimeelekezwa pale kaniombea, nikafikiri mambo ataenda. Hayaendi hata ukiombewa na mtu kutoka Nigeria na Niger. Hayaendi. Change your behavior. Change your attitude. Stop to be lazy, okay? Mwangalie mwenzako mwambie, hey, umefanya nini leo? Umekula tu. Tabia nyingine ya wavivu, namba 6, wanakula sana. Yes. You will see, angalia watu ambao wafanya kazi kwenye familia. Angalia baba anafanya kazi, mama anafanya kazi, shuka kama mkubwa anafanya kazi, alafu weka chakula pale, angalia watakao kula sana. Wala ambao wanakila na hawakilipi gharama. Hii ni obvious. Wao wanakula mno. Alafu wanavijua vyakula vitamu. Akianza kukuelekeza, hivi tu hivi huwezi kutafuta nani pizza. Nasikia siku wanaita pizza, pizza. Wanakulazimisha kwenye nyumba utaitafuta tu. Wavivu sana. Okay, hata huko duniani. Okay, nitolee mfano kwenye pombe. Ukienda na marafiki zako ambao ana hela, usiroge hii language ilikuwa ni ya mwaka 92, siku hizi haitumiki sana, ya kusema agizeni mtakavyo, utakoma. Inaitwa kuku, inaitwa nini? Hadi anamuuliza waiter, hakuna kingine. Ni hivi tu. Paka anaweka order apikiwe. Anaagiza wewe yu. Mvivu. Na ni kwa sababu mvivu anakula, hana uhakika kama atakipata tena. Wewe unaishi na watu nyumbani kwako ambao wana kazi, hawafanyi chochote, wanashinda tu na kuchati. Siku hizi wavivu ni simu. Alafu nasikia kitakachomshtua kuachia simu na akisikia chakula tayari, abe. Wavivu hawampendi mtu anayewakazania katika bidii na kazi. Hawampendi. Hawampendi. Yaani hata hapa kuna watu hawanipendi. Ila kadri inavyoendelea huyo roho mchafu anamtoka kwa jina Yesu taratibu. Hataki. Angependa pasta. Huyu pasta tuliambiwa ukifika tu anakuwekea upako. Walikudanganya. Mimi ukifika nakupa maarifa kwanza. Walikudanganya waliokukaribisha. Yaani akikuwekea mkono kile kitu kinabadilika. Nimekuwa kinyonga. So ungeweka mkono tu tayari. Yaani kweli shoga. Yaani kila kitu. Nina uhakika hapa mlivyokaa. Ikitokea leo nikamwambia ndugu zangu nina mashamba sehemu, ningependa watu mkalime. Utasikia hivi ametuonaje?